Kimaro ndugu yangu, vipi? Umekosa usingizi nini? Mbona leo mapema mapema sana baba? Maana sio kawaida yako kuwahi kuamka. Nashangaa leo yani mapema tu. Mambo yenyewe hayaeleweki yani, chai hamna, vitafunwa ndo hivyo tena, na wewe unaamka mapema. Bora ungelalala kidogo angalau kamuda kapote pote kasogee.
Yaani we kwamba ndugu yangu ni bora hata yani ningekuwa na hata huo na usingizi. Yaani sio kwamba yani nimeshindwa kulala. Yaani kulala ninaweza. Sio kwamba siwezi kulala, ningepiga hata usingizi mpaka hata saa 7 hadi mchana huko, yani angalau hata nikakuta tu chakula cha mchana. Lakini ndugu yangu nimeota ndoto mbaya. Hey, ndoto mbovu kweli kweli. Yaani hehehe. Hata ungekuwa wewe sidhani kama ungeweza kulala. Ungewahi kuamka kweli kweli uje hata ukae huko. Yaani hata ungekaa macho, hata ingekuwa ni saa 6 za usiku, ungekaa macho mpaka kuna kucha. Yaani ni hivi ndoto yenyewe sasa. Yaani si ni Aisha. Aisha kanijia kwenye ndoto bwana. Sijui alijuaje hata, yani sijui kafa kweli au sijui, yani hata sielewi saizi nimeshavurugwa. Yaani alinijia akaa anasema eti Tumaini anakwenda upande wa giza. Sasa hapo ndo sielewi, yani giza nini na huyo Tumaini, yani huyo mtoto ana mambo gani mpaka huyo anijie kwenye ndoto? Yani sielewi ni ndoto au ni kweli au si, yani hata hapa nimevurugwa, yani komba wewe acha tu.
Lakini we Kimaro, hivi ukifikiria kabisa kweli jamani, Tumaini ndo kwanza kazaliwa juzi tu hapa. Yaani hana hata muda wowote wa kuishi hapa duniani. Hata miaka 10 tu hajafikisha. Katoto kadogo kajuzi juzi kanaanza kututia stress. Oh, sijui Tumaini ana nini. Sasa kale si katoto kadogo jamani. Lakini si mtoto tu huyo Tumaini. We Kimaro, tunaogopa nini sasa? Kwa nini tuanze kujadili sana liwe jambo la msingi hivyo? Bwana, lakini ni mtoto tu.
Wewe endelea kujisemea hivyo hivyo ni kwamba ni katoto. Si unavyofikiria kwenye hilo bichwa lako kwamba eti kila kitu ni utoto tu. Kuna kitu kinamkalia yule mtoto. Mimi nakwambia kweli, huyo Tumaini hata kama ni mtoto, lakini kuna kitu kanamkalia ambako kanamuendesha saizi. Ameshashikiliwa yule. Yaani ni katoto kweli, lakini kana mambo ya kikubwa. Shauri zako.
Lakini sawa. Inaleta pointi fulani hivi nikiitafakari inakuja kuja kwenye kibichwa changu hiki. Lakini sasa Kimaro, labda tumchukue kwa mchungaji au shehe akamsomee dua. Wewe unaonaje hilo?
Sasa we kipunyuli, unategemea kwamba yani hicho kitu ni cha kawaida kweli cha kuchukulia chukulia kwamba ni pepo? Hi? Tukamsomee dua, sisi tukamwombee kwa mchungaji. Sasa kama sio pepo je? Na kama si pepo unadhani ni nini kitatokea hapo? Unashangaa sio kitu cha kawaida. Na kama ni damu yetu je? Yaani unashangaa ni damu yetu yenyewe ndo inatusulubu saizi. Uwe bwana, hebu tuone nini kitakachotokea bwana, tusikilizie kwanza.
Kweli hili varangati la saizi naona ndo linakuwa zito kuliko la kwanza.
God have mercy upon us.
Shikamoo mwalimu Bi Aisha.
Marahaba. Wewe tena vichakani kama kawaida. Hivi una nini lakini? Okay, anyway. Lakini leo darasani nilisema watu mchore michoro. Yaani sikuelewi, unajua Tumaini. Hivi uliona kuna umuhimu gani wewe wa kuchora mchoro? Sawa, nimesema ni upendao, lakini unachora nyumba inawaka moto. Yaani unavyokuwa unachora michoro yako unakuwa unamaanisha nini? Hasa hasa huu uliochora leo, yaani wa nyumba inawaka moto. Yaani unataka kumaanisha nini?
Yaani Bi Aisha, yani mimi yani hapo nilikuwa na maana gani? Yani kwa sababu ndivyo ndoto yangu ilivyokuwa. Kila mtu yani akawa anapiga kelele, yani akipiga kelele hakuna anayemsaidia mwingine. Kwa hiyo yani ndicho nilichokichora, maana ndicho kinachokuja kwenye ndoto yangu na ndivyo ninavyochora vile ambavyo ninavipenda kutoka kwenye ndoto zangu.
Yaani inamaanisha kwamba yani wewe huna kitu kingine unachokipenda zaidi ya ndoto zako. Yaani yaani wewe mtoto wewe, sijaiona mtoto kama wewe kwenye maisha yangu kabisa kabisa. Ndoto za kila siku.
Yaani Bi Aisha ni hivi, yani ndoto zinanifundisha mambo, yani ni hivi, yani mama anakuja ndani ya ndoto na kuniambia mambo nitakayofanya. Kwa hiyo ni lazima mimi nisipende.
Toba ya Rabi. Mama yako tena. Lakini wewe.
Lakini ya nini tena Bi Aisha? Ndiyo, mama anakuja kwenye ndoto na pia kuna mtu mwingine pia huwa anakuja. Ananieleza maneno mengi sana. Ehe, yanakuwa kama kivuli hivi, sometimes simuoni. Lakini kinanipa maneno mapya kabisa katika kichwa changu, na ndio maana naona ndoto hizo zikinijia kila siku usiku. Ndio maana nakwambia hivi ninazipenda.
Toba ya Rabi, mbona sauti tena?
Jamani, we mtoto wewe, unasema kivuli? Ni nani huyo tena jamani mwingine zaidi ya mamako tena? Mamako mwenye hayupo na huyo kivuli ni nani?
Huyo mwingine ndiye wa muhimu zaidi. Huyo ndiye ananipa taarifa zenye maana zaidi. Anasema muda wa damu umekaribia. Nadhani sasa Bi Aisha unaweza ukaendelea na shughuli zako zingine. Haya hayakuhusu. Sasa ukiendelea kuyafuatilia yatakutokea puani mama. Jamani wapendwa, mnaendeleaje? Maana imekuwa ni muda mrefu sana hatujaonana. Vipi maendeleo yenu? Sisi tuko salama mzee Hamisi, kama unavyotuona tuko wazima kabisa, tunaendelea salama. Vipi wewe huko pamoja na huyo mtoto mwenye balaa zake?
Bora Kimaro tu muulize moja kwa moja kwenye pointi. Huyo Tumaini Nuksi vipi anaendeleaje huko? Maana ulituandikia barua tu lakini haukunyoka kwenye pointi vizuri. Unajua jamaa wewe, eti jamaa, unajua wewe mzee Hamisi wewe una mambo mengi wewe, yaani umevuruga kama huyo mtoto wako tu.
Jamani mtoto wenu anaendelea vizuri. Sasa kwani mnaanza kumuita Nuksi nini? Kwani mna taarifa zote kuhusu yeye? Mbona mnaanza kumchulia chulia hivyo mtoto wenu? Sasa wewe mzee Hamisi, hivi kwa nini upendi kwenda kwenye pointi tu? Na unaficha nini? Yaani unajua sisi wenyewe tunashindwa kukuelewa. Uliandika barua lakini hukueleza ukweli wote. Sasa kwa nini unaficha ficha mambo na wewe bwana? Kimaro ni hivi. Kwa kweli kabisa naongea tu ukweli mbele za Mwenyezi Mungu. Mimi kwa kweli sikuweza. Yaani Tumaini si mtoto wa kawaida. Ana damu ya wazee wenu wa zamani waliokataa kafara.
Ama kweli wahenga wakubwa moja waliposema likakwisha alikuli zimu likujualo. Hivi ni hivyo kweli? Ni simu ilipi likakwisha ambalo hilo likujualo laweza kukwisha? Zimwi likakwisha halikuli likujualo, ama likujualo hilo zimwi likakwisha halikuli, au alikuli zimwi likakwisha likujualo, au likujualo likakwisha halikuli zimwi.
Wewe Kipwinyo, hebu tutolee wahenga wako hapa bwana. Ushaanza kutuletea uenda wazimu kiwahenga. Wahenga watatusaidia nini sasa hizi? Huyu na yeye tayari na wahenga wake.
Anyway bwana we mzee Hamisi we. Kwa hiyo hii ina maana gani sasa? Maana mimi hata sielewi hapo kafara wazee wetu wa zamani na kafara waliokataa, yani wanamaanisha nini? Au wewe unatumaanishia nini? Mimi mbona sikuelewi?
Yaani ni hivi mzee Komba, yaani iko hivi. Yaani ina maana laana haijaisha. Yaani laana haikuisha. Yaani kwa kuzaliwa Tumaini laana haijaisha. Tumaini ndiye mlango sasa. Yaani kila kizazi kimekuwa na mlango wake. Sasa ni zamu yenu. Lakini jamani, hebu tutafakari hili tena. Yule ni mtoto mdogo lakini jamani, kwa nini tunamuingiza kwenye mambo ya ajabu ajabu namna hii? Hayo mambo ya laana, sijui vitu gani, sijui milango. Sasa tunamuingiza Tumaini anaingiaje ingiaje hapo jamani? Yule mtoto ni mtoto bado jamani, hana hatia. Mbona tunamuingiza kwenye vitu vya ajabu hivi lakini wewe mzee Hamisi? Ukweli ni kwamba hakuna anayezaliwa na hatia, lakini damu huzungumza yenyewe. Kwa hiyo hayo mambo mimi hata msiniulize sana kuhusiana na Tumaini, sijui ni mtoto mdogo hana hatia. Mimi nitasaidia nini sasa hapo? Ehe, hiki ni kizaizai kipya kabisa tunakianza tena.
Mimi nikajua tushayamaliza, kumbe bado. Ya laula, kumekucha kumekucha.
God have mercy upon us.
Mwanangu Tumaini, unatakiwa usisikilize sauti ya mtu mwingine yeyote zaidi yangu mimi. Mimi ndiye mama yako mzazi. Kwa nakusihi sana mwanangu, usisikilize sauti nyingine yoyote zaidi yangu mimi nikija kukusihi.
Lakini mama, mimi mwenzio nataka kutoka. Mi humu hapana kwa kweli, kwani haya mambo magumu hivi. Mi naomba tu nitoke.
Mwanangu Tumaini, wala hata usiogope, na nitaendelea kukujia na kukufafanulia mambo mengi sana, kufahamisha vitu vingi. Cha msingi nisikilize mimi, kwa sababu mimi ndiye damu yako.
Mama, mimi nisaidie tu, nataka kutoka.
Mwanangu Tumaini, nielewe tu, ukitaka kutoka mlango wa damu utabaki wazi. Sasa ni chaguo lako, utafungua mlango au utabaki mateka.
Mama kashanjia tena kwenye ndoto. Jamani, kwa mujibu wa maelezo ya mama, basi nitamsikiza tu yeye. Na kuanzia sasa mlango umeshafunguliwa. Ba mdogo, shikamo.
Marahaba kijana wetu Tumaini, pole na uchovu baba.
Asante ba mdogo. Baba, shikamoo.
Maraba mwanangu, mbona umeamka mapema sana hivi? Ungeendelea kupumzika tu mwanangu. Yaani unajua uchovu wa safari na kuja na nini, si unajua afu wewe bado ni mtoto mdogo. Ungeendelea tu kulala kidogo. Kwa nini unawahi mapema sana hivi?
Baba, yani usiku niliota kitu, ndio maana nimewahi kuamka. Yani kuna ndoto nimeota.
Usiwe na wasiwasi Tumaini. Niambie tu mwanangu, uliota nini tena mwanangu?
Nilichoota yani ni hivi, niliona nyumba ikiwaka moto, lakini huo moto yani haukuunguza nyumba kabisa, yani ile kuteketeza, ulikuwa unangoja amri yangu kwanza ni uamrishe.
Kaka, ndugu yangu Kimaro, yani nashindwa kuelewa hapa hata tunafanyaje? Tunaenda wapi na huyu mtoto? Yaani tutaendelea kuishi naye? Mbona mimi naona kama mauzauza? Mbona sielewi?
Yaani mimi mwenyewe sijui. Unaniuliza mimi kwamba sijui tena hata tunafanyaje hapa.
Hilo hata lisiwape shida. Mimi nashangaa mnavyoanza kuchanganyikiwa. Mnachanganyikiwa nini? Lisiwape shida wala msipate stress. Ni hivi, mama ameshanipa kila kitu na amemaliza kila kitu kunigaia. Na kwa information tu ya kawaida nawapa taarifa. Anasema muda umefika. Mtihani wa kwanza unaanza leo.
Mbona sikuelewi? Na mbona sauti yako imebadilika? Uwe Tumaini mwanangu, kwani una nini? Mtihani? Mtihani gani?
Mama, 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 hapa tushateshenyentwa hapa. Tushashenyentwa. Na tunaanza leo. Bora hata ingekuwa kesho au siku nyingine jamani. Tunaanza leo.
God have mercy upon us.